Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama tukiendelea na darsa yetu ya al-usulu thalatha, tulizungumzia katika darsa iliyopita asli ya kwanza katika usulu thalatha. Sheikh akasema rahimahullahu ta'ala, yajibu ala kulli muslimin ta'allumi thalathati hadhihi almasail, ni lazima juu ya kila Muislamu kuweza kujua masuala haya matatu. Akasema alula, suala la kwanza, anna Allaha khalaqana, kwamba Allah ametuumba, warazaqana, Allah ameturuzuku, walam yatrukna hamala, na hakutuachia tu hivyo, lakini asema bal arsala ilaina rasula, Allah bali ametuma mitume kwetu. Faman ata'ahu, yule ambaye atamtii mtume, dakhala aljanna, atakuwa ni mwenye kuingia janna. Waman asahu, hapo ndipo mahala ambapo tumekomea katika darsa yetu iliyopita. Waman asahu, yule ambaye atakuwa ni mwenye kumuasi mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala an-nar, atakuwa ni mwenye kuingia katika moto. Katika hadithi tuliyozungumzia hapo awali au katika darsa iliyopita, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man ya'ba. Qila wa man ya'ba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man 'asani faqad aba. Alisema Rasul sallallahu alayhi wasallam, umma wangu wote watakuwa ni wenye kuingia katika janna, illa man ya'ba, isipokuwa yule ambaye amekataa. Qila wa man ya'ba ya Rasul Allah, akaulizwa ni yupi amekataa ewe Rasulullah? Rasul akasema yule ambaye atanitii atakuwa ni mwenye kuingia janna. Lakini wa man asani, yule ambaye atakaye ni asi, atakataa kufuata mafunzo yake Rasul sallallahu alayhi wasallam, Rasul anasema atakuwa ni mwenye kuingia nao. Ndio Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala akasema faman ata'ahu dakhala aljanna, yule ambaye atakayemtii Rasul atakuwa ni mwenye kuingia janna. Waman asahu dakhala an-nar, na yule atakaye muasi Rasul atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili zinazoonyesha kwamba yule atakaye muasi Rasul sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kuingia katika moto ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kutuonyesha yule ambaye atamuasi Rasul atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Asema Allah, wa man ya'si Allah, yule atakaye muasi Allah wa rasulahu, na akamuasi mtume wa Mwenyezi Mungu, yudkhilhu naran, Allah atamweka ndani ya moto wa Jahannam, khalidan fiha, na atakaa mule ndani milele, walahu adhabun muhin, asema Allah, huyo atakuwa na adhabu ya kudhalilisha, atakuwa ni mwenye kuwa na adhabu inayodhalilisha. Kwa hivyo yule ambaye kwa mujibu wa aya hii, yule ambaye atakosa kumtii Allah, atakosa kumtii Rasul sallallahu alayhi wasallam, sasa basi Allah atamweka ndani ya moto wa Jahannam na atakaa mule ndani milele. Katika aya nyingine Allah anasema waman ya'si llaha wa rasulahu Faqad dhalla dhalalan mubina. Allah anasema waman ya'si Allah, yule ambaye atakuwa atakaye muasi Allah wa rasulahu, na mtume wake, faqad dhalla, hakika yake yuyo amepotea, dhalalan mubina, upotofu ambayo uko mbali kabisa na haki. Amepotea upotofu ambayo uko mbali na haki kabisa. Kwa hivyo ikhwa, ta'atu rasul wajib, kumtii Rasul sallallahu alayhi wasallam ni lazima. Yule ambaye hamtii Rasul atakuwa ni mwenye kuingia katika Jahannam, atakaa mule ndani milele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Jin, waman ya'si Allaha wa rasulahu, yule atakaye muasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, hakika atakuwa na moto wa Jahannam, makazi yake itakuwa ni moto wa Jahannam, malipo yake itakuwa ni moto wa Jahannam, khalidan fiha abada, na atakuwa ni mwenye kukaa mule ndani milele. Kwa hivyo iwapo mtu anamuasi Allah, sio tu kumuasi Allah na akamuasi Rasul sallallahu alayhi wasallam, atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Ndio Sheikh rahimahullahu akasema, bal arsala ilaina rasulan, bali Allah aliwatuma mitume kwetu. Faman man ata'ahu, yule ambaye atakaye mtii mitume wa Allah au atakaye mtii mtume, dakhala aljanna, atakuwa ni mwenye kuingia janna. Wa man asahu, na yule atakaye muasi mtume wa Mwenyezi Mungu, dakhala an-nar, atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ikhwa, hizo zote ni dalili katika Qur'an ambazo zinatuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya kutokana na kumuasi Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yapaswa watu kumtii Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anasema rahimahullah, wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ambayo inaonyesha kwamba tunapaswa kumtii Allah na kumtii mtume wake, na kwamba Allah ametuumba hakutuachia hivyo. Asema dalili inayoonyesha hilo ni kauli ya Allah katika Suratul Muzammil. Allah anasema inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah anasema inna arsalna ilaykum, hakika yetu sisi tumewatumia mtume, alaikum rasulan shahidan alaikum, hakika yetu sisi tumetuma kwenu mtume, ewe umma wa Muhammad, shahidan alaikum, ili awe shahidi juu yenu. Yani Allah anasema kuambia umma wa Muhammad kwamba Allah amemtuma mtume ambaye ni Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyowatumia umma waliokuwa kabla yetu, ili awe shahidi juu yenu. Allah anasema kama arsalna ila fir'auna rasula, kama vile tulivyotuma kwa Fir'aun mtume. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Fir'aun. Fir'aun alipokuwa ameasi, alipokuwa ametamka maneno mawili mazito, Allah tabaraka wa ta'ala akamtumia mtume. Fir'aun akasema neno lake la kwanza, na ana rabbukumul a'la, akasema mimi ni Mola wenu aliye juu. Faqala ana rabbukumul a'la, akawaambia hakika mimi ndiyo Mola wenu aliye juu. Hii ni neno la kwanza aliyosema Fir'aun alayhi min Allahi ma yastahiq. Neno la pili alilolisema Fir'aun wakati Musa ameanza kulingania, akazungumzia janna ya Mola subhanahu wa ta'ala, Fir'aun akamwambia waziri wake Haman, ibni li sarhan la'alli ablugha al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Wakati Musa alipozungumzia janna, akasema Fir'aun, ewe Haman, tengenezea mimi kasri ambayo iko juu kabisa, mimi nikamchungulie Mola wa Musa. Allah subhanahu wa ta'ala akamshika Fir'aun kwa maneno mawili, Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Allah alimshika kwa neno ya kwanza, alimuadhibu Firaun kwa neno ya kwanza pale aliposema wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Akasema janna ambaye anayozungumzia, janna ambaye Musa anazungumzia ni hii ambaye inapita chini yangu. Alitengeneza mito ambayo inapita chini yake, akasema hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia umma wa Muhammad, inna arsalna ilaykum rasulan, hakika yetu sisi tumetuma mitume kwenu, kama arsalna ila fir'auna rasulan, kama vile tulivyomtuma kwa Firaun rasul. Allah anamwambia Musa, anazungumzia, anasema hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ataka, hivi haikukujia ewe Muhammad habari ya Musa na Firaun, idh nadahu rabbuhu, Musa alipozungumzwa na Allah, Allah alipozungumza na Musa bilwadi, katika wad ambaye ni muqaddasi, ambaye iko na yani ni tukufu, katika sehemu ambaye ni tukufu. Allah kamuita Musa alayhi salam, ambaye sehemu inaitwa Tuwa, almuqaddasi Tuwa. Allah akazungumza na Musa katika wad ambaye inaitwa Tuwa, yani katika laga ambaye inajulikana kama Tuwa. Allah akazungumza naye akamwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha, ewe Musa nenda kwa Firaun, hakika ya Firaun amekuwa na kiburi. Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie njoo nikulinganie kwa Mola wako ili upate kuongoka na kufata haki. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika, na nikulinganie kwa Mola wako, nikuelekeze kwa Mola wako. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, nikuelekeze kwa Mola wako ili upate kumwogopa Mola wako. Allah anasema fa arahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha alama mingi ili aamini utume wake, ili aamini kuwepo kwa Mungu mmoja na amwaminishe kwamba Mungu yeye sio Mungu bali kuna Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa. Fa arahu al-ayata al-kubra, lakini Allah anasema fakadhaba wa asa, alikadhibisha risala ya Mwenyezi Mungu na akawa ni mwenye kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndo Allah anatuambia sisi umma wa Muhammad, sisi tumetuma mtume kama vile tulivyotuma mtume kwa Firaun alayhi min Allahi ma yastahiq, ila Firauna rasula fa'asa Firaunu rasula fa'akhadnahu akhdan wabila. Allah anasema Firaun ameasi mtume ambaye tumetuma kwake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamshika kwa adhabu yake na Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu. Ndugu zangu, hii ni asli ya kwanza katika usulu thalatha aliyeweza kuichanganya Sheikh rahimahullah, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, ameturuzuku na hakutuachia hivyo. Allah akatuma mitume kwetu. Alipowatuma mitume Allah, yule ambaye atawatii wale mitume atakuwa ni mwenye kupata uongofu na atakuwa ni mwenye kuingia katika janna. Yule ambaye atakwenda kuwaasi au kumuasi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Firaun alivyoasi, hakika atakuwa ni mwenye kuingia katika adhabu ya Mola subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuadhibu. Dalili ni kwamba Allah anasema tumetuma kwenu mitume au tumetuma kwenu mtume kama vile tulivyotuma Firaun, tulivyotumia Firaun Musa alayhi salam. Naam, hiyo ni asli ya kwanza katika usulu thalatha. Hiyo ni asli ya kwanza ambayo ni lazima ajue kila Muislamu kwamba Allah amemuumba na ndiye anayemruzuku, na Allah aliwatuma mitume, na anayewatii wale mitume ataingia janna, na anayewaasi ataingia katika moto wa jahannam. Wathani, ama asli ya pili katika usulu thalatha, asema Sheikh rahimahullahu ta'ala, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu, Allah tabaraka wa ta'ala haruhusu, haridhi kushirikishwa na yeyote yule, fi ibadatihi, katika ibada yake.
La malikun, la malikan muqarrabun, sio malaika aliye karibu naye, wala nabiyun mursilan, au sio mtume ambaye ametumwa na Allah. Wadalilu qawluhu ta'ala, asema dalili inayoonyesha hiyo ni kauli Allah tabaraka wa taala aliposema katika Suratul Jinn, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, hakika misikiti ni nyumba ya ibada na haistahiki kuabudiwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Asli ya pili, Sheikh anasema kwamba Mwenyezi Mungu haridhii kushirikishwa yeye katika ibada yake na mtu yeyote yule, awe ni malaika aliye na karibu na yeye, au awe ni mtume aliyemtuma, au awe ni mcha Mungu ambaye yuko karibu na yeye. Allah hapaswi kushirikishwa kwa sababu ibada inamustahiki yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo tutakwenda kukomea katika asli hii ya pili. Tutakwenda kuifafanua asli hiyo ya pili kesho insha Allahu taala. Shirki ni nini? Tutakwenda kuisikia kesho, na Allah anazungumziaje kuhusu ushirikina na washirikina, tutazungumzia kesho Allah akitufikisha insha Allahu taala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.